J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dosa, habari bwana?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Tusalimiane kwamba Idi Mubaraka.
Ya, sio mbaya, sio mbaya. Idi Mubaraka kwa Waislamu wote waliofanikiwa kufungua siku ya leo, lakini vile vile kwa Waislamu wote ambao Mwenyezi Mungu akiwajalia kesho na wao pia watakuwa katika sikukuu ya Idi Mubaraka. Tumetofautiana katika hayo mambo, lakini hayaondoi udini wetu, hayaondoi vinasaba vyetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuzungumza na Bipo TV, kuchukua na kuzungumza na J&R Mtita, na watakia Waislamu wote duniani kote Idi Mubaraka, Idi iliyokuwa na bashasha zaidi. Niambie ndugu zangu.
Bwana si Dosa, tumekutafuta tuzungumze baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye soka na vitakavyojitokeza hapo mbeleni kama uchambuzi. Kubwa Dosa, tukuzungumza na wewe baada ya kikao cha bodi ya ligi, kikao cha wizara, bodi ya ligi, TFF na hizi timu mbili kongwe Simba na Yanga mapacha. Kwa kinachofanyika Dosa hivi sasa, unaona labda kinaweza kikaleta suluhu ya kile ambacho kimetokea siku ya tarehe 8, wizara naona imeingilia kati.
Ni kweli tulitarajia kwamba itafikia wakati serikali itaingilia kati jambo kubwa kama hili. Jambo tumelitengeneza wenyewe kama Watanzania, jambo tumelitengeneza wenyewe kama taasisi ya mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi yake ya ligi, lakini vile vile jambo limetengenezwa na Yanga, jambo limetengenezwa na Simba Sport Club. Kwa hiyo hayo yote yanayoendelea tuliyatarajia yatatokea, tulitarajia yatakuwa hivi, lakini naamini inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna watu wanakuwa na wasiwasi labda inawezekana hivi wizara inavyoingilia, hii inaweza ikawa mbaya serikali kuingilia, japokuwa serikali wanasikiliza ili kuweza kujifunza, wamesema iko wizara.
Serikali hairuhusiwi kuingilia mambo ya dakika 90. Lakini kila nchi ina wizara ya michezo, haikosekani. Kwa hiyo ikiwa kwamba nchi ina wizara ya michezo, tafsiri sahihi kwamba nchi hiyo pia inajihusisha na nini? Na michezo. Kwa hiyo jambo ambalo serikali haitaki kujihusisha ni masuala zaidi ya ndani ya dakika 90, masuala zaidi ya kupanga vikosi. Kwa hiyo ndio jambo ambalo FIFA wenyewe mamlaka yao ya mpira duniani wamekataza sana na wamepiga kelele sana kwa jambo hilo. Lakini naamini kikao cha juzi kile kimekuja na tafsiri nzuri
Sasa kwenye kikao cha juzi Dosa bwana, kuna wananchi wenzako bwana walifika pale mapema sana na walikuwa wakishinikiza bwana, hatuchezi hatuchezi. Kwako unazungumziaje? Unadhani labda hii ilikuwa sawa?
kwa wao, kwangu mimi.
Kwa wewe sasa unaonaje, yani wananchi kufika pale ambapo walikuwa wameitwa ni viongozi wa vilabu kwenda kuonana na wizara kupitia waziri mwenye dhamana na bodi ya ligi kiujumla, lakini wananchi walifika getini pale mapema.
Ya, nimewapongeza kwa namna moja ama nyingine kwa kuonyesha msimamo wao kama mashabiki, kwa kuonyesha uzalendo wao kwa klabu yao. Ni jambo ambalo kwao lina tija zaidi. Na msimamo wao ni ule ule, mashabiki wamesema wacheze.
Msimamo wao hawachezi.
Okay. Sawa, tusubiri muda na siku tutakapofika. Lakini mimi najaribu kuzungumza kwa jicho jingine. Ikitokea siku Engineer Hersi akitoka mbele akisema hatuchezi, mimi nitaamini mechi. Ikitokea afisa habari wa klabu akija front akituambia wananchi sikilizeni, mechi hatuchezi, mimi nitaamini mechi haichezwi. Ikitokea makamu wa rais ndugu yangu Arafat Haji akija hadharani akituambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga na wadau wote Tanzania, hii mechi sisi hatuchezi, mimi
Tukiacha kule kwenye mitandao anapoandika.
tukiacha kule hao ndo nitaamini hatuchezi. Lakini Kizinga aseme mechi hatuchezi hatusicheze, Nasoro aseme mechi hatuchezi hatusicheze. Kwa wale wanafanya jambo ambalo moja la kuipa nguvu klabu na kuisapoti klabu, lakini klabu ina uongozi, klabu ina taratibu na kanuni zake, klabu ile ina katiba, na kwenye katiba ya Yanga hakuna siku wanasema sisi hatutocheza mechi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Kama ikitokea mechi ikipangwa upya, mimi naamini sio Yanga sio Simba, hakuna mtu atakayekwepa. Hakuna mtu atakayekwepa brother.
Hapo Dosa, kutakuwa na ugumu kiasi gani au rahisi kiasi gani kwa viongozi wenu sasa kuambia hii mechi tunaenda kucheza? Maana makubaliano ya mwanzoni mnadai kwamba mshaika sisi hatuchezi.
Ndio maana nikasema tusubiri muda na siku utakapofika. Na natamani ifike hiyo siku alafu nione tutasemaje tena. Kwa sababu watu wanasema ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake. Unaweza ukapigana na mtu lakini mtu unaopigana naye akawa amekuzidi wewe kila kitu, lakini ameamua tu kujilegeza kwamba afanyaje, mpige. Sheikh, kuna sehemu moja kuna jamaa amepigana na mwanajeshi. Mwanajeshi yule ana nyota 3. Lakini yule mwanajeshi hakuvaa zile nguo zake za kijeshi. Bwana akambutua, lakini mwisho wa kumbutua watu wanakuja kuamua yule bwana anatoa kitambulisho chake. Anakuta na mawe haya. Wewe unafanyaje? Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, mashabiki tunafahamu uchungu wa klabu yetu, mitazamo yetu, hisia zetu, lakini naamini neno la mwisho lipo kwa viongozi. Kama viongozi wakija mbele wakisema mechi hatucheze, hatutucheza. Lakini kwa hivyo wanavyofanya, tuendelee tuko na subra. Licha kwamba tuna misimamo yetu, lakini tuwe na subra, tusiwe watu wenye kufanya vurugu. Naamini inshallah suluhu ni kupatikana kwa pande zote mbili. Kuchezwa itakuwa ni suluhu, kutokuchezwa pia itakuwa ni suluhu.
Kwenye hilo tumalize na hili Dosa. Viongozi hawakuzungumza chochote baada ya kile kikao, na kila mmoja, engineers tuliona tu alizungumza na waandishi wa habari, lakini pia akazungumza na wananchi ambao walikuwa pale nje wakisubiri. Lakini anasema kwamba nyie mmetuamini, basi sawa tutafanyia kazi hiyo, lakini hakutaka kuongea kile ambacho kimetokea ndani. Mangungu kwa upande wake pia alijaribu kujibu, lakini hakutaka kufunguka wazi, japokuwa kauli yake ndio imekuwa ikitrend kusema kwamba wao wamekuja kwenye kikao cha kujadili maendeleo ya soka. Umeona? Ndio maana kila mtu nasema sikufahamu labda kama Yanga Afrika iko hapa. Je, kwa kauli yake hiyo nadhani Mangungu anataka kutengeneza kama tunasema zile mind game au propaganda kwamba kuwatoa nje Yanga Afrika, kwamba yeye afahamu iko kitu ambacho kinachoendelea.
Tukianza kwa Engineer Hersi, ametumia busara kuwatuliza mashabiki wake na wanachama wake. Lakini naamini yeye mwenyewe anajua kinachoendelea ni nini, hususan kwenye kile kikao. Vile vile Mangungu amekuja tu na mind game, lakini naamini Mangungu anajua nini kinachoendelea. Kikao kile kimefanyika kwa pati ya kwanza, lakini nimemsikia msemaji mkuu wa serikali, tutakuwa na kikao kingine. Na iko kikao kingine iko ndio watakuwa Yanga, watakuwa Simba, watakuwa na TFF wakiambatana na bodi ya ligi, watakuwa pamoja. Kwa sababu juzi umemwona Yanga kakaa peke yake, Simba akiingia peke yake, bodi ya ligi kasimama peke yake. Ina maana next kikao watakuja watakao wote watatu, alafu hapa ndio tutapata majibu kamili, mechi inachezwa au mechi haichezwi. Lakini kwenye zile kauli walizotoka nazo viongozi wa vilabu vyote viwili, inaishiria tosha kuna jambo limeongeleka na wameambiwa wasilitoe nje ya hadhira. Kwa hiyo naamini inshallah, mimi ninachoomba ni uzima. Kuambia watazamaji wako wa Bipo TV, Mungu awape uzima, lakini wa J&R Mtita nao pia wapate uzima. Tutakuja zijua mbivu na mbichi na nani bingwa kwenye hii vita.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.